Kwa Jumatano, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa za Nipashe. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo. Mahakama yasitisha kazi ya kamati mpya iliyoteuliwa na rais kupambana na ufisadi, ikihoji uhalali wake.
It's not only in the National Assembly, it's everywhere. I think now corruption, it's so sad. It's also a major economic activity in Kenya.
Sioni haja ya rais kuja kutueleza mambo ya bunge ambao ni wafisadi. Hao watu wangekuwa sahihi, rais akitueleza wako jela ndani.
Hisia za Wakenya kufuatia madai ya Rais Ruto kuwa wabunge na maseneta wanakula sana mlungula. Serikali yaongeza maeneo ya kutazamia mechi za CHAN kabla ya robo fainali ya Kenya na Madagascar.
Ukishapea maji asubuhi, unapea jioni. Na ya greenhouse inaweka maji, ukipatia maji asubuhi inaweka na kitu na mimea inakuwa sawa.
Na kwenye kilimo biashara, wakulima Kiambu watumia vivungulio na matandazo kupunguza gharama. Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Karibu. Mahakama Kuu imesitisha kamati maalum iliyoteuliwa na Rais William Ruto hapo jana kwa dhamira ya kupambana na ufisadi. Jaji Bahati Mwamuye ametoa agizo huku jopo hilo haliwezi kuanza kazi yake hadi pale mahakama itakapotoa mwelekeo mwezi Septemba kufuatia kesi iliyowasilishwa na Wakenya wanne, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Tangazo la Rais William Ruto hapo jana sasa limepigwa breki na Mahakama Kuu baada ya walalamishi wanne kufika mahakamani kutaja amri ya rais kuwa kinyume na katiba. Jaji wa Mahakama Kuu Bahati Mwamuye, baada ya kusikiliza walalamishi hao, alisema kuwa kuna sababu tosha za kusitisha utendakazi wa jopo hilo lililojumuisha afisi ya rais, mwanasheria mkuu, tume ya EACC, DCI na mashirika mengine ya kiserikali. Walalamishi hao wakiongozwa na mwanaharakati Benjamin Gikenyi imekosoa hatua ya jopo hilo kuwa chini ya afisi ya rais. Wameiambia mahakama kuwa ikizingatiwa kuwa kamati inayolalamikiwa itaongozwa na afisi kuu ya rais, hatua ya rais kimsingi inamkinga yeye na afisi yake dhidi ya kuchunguzwa na umma na afisi huru ya EACC. Aidha, walalamishi hao wamedokeza kuwa mtazamo wa kazi za rais kama ilivyoainishwa kwenye katiba, rais ana mamlaka ya kuanzisha chombo chochote cha kupambana na ufisadi, na hatua ya hapo jana ni sawia na kusoma katiba juu chini. Afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma pia imewekwa kwenye kurunzi, kwani kulingana na katiba haihitaji ruhusa ya mtu au mamlaka yoyote kwa ajili ya kutekeleza mamlaka au kazi zake, na hata kuwa chini ya uongozi au udhibiti wa mtu au mamlaka yoyote. Katika tangazo la rais, afisi hii pia itakuwepo chini ya afisi kuu ya rais. Tume ya kupambana na ufisadi EACC pia ni afisi huru ya kikatiba, mamlaka na majukumu yake yakiwa lazima yatekelezwe kwa mujibu wa sheria. Jopo la rais sasa limechukua majukumu hayo ambayo walalamishi mbele ya mahakama wanasema ni hatua inayoyeyusha vipengee muhimu vya katiba ya Kenya. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Haya yakijiri, spika wa bunge la Seneti Amason Kingi amelitetea bunge hilo dhidi ya madai ya Rais William Ruto kuwa kuna baadhi yao wanaoitisha hongo ya hadi shilingi milioni 150 kufanya maamuzi. Spika Kingi sasa akiwataka Wakenya kuwaamini maseneta, akisisitiza kwamba wengi wao ni viongozi waadilifu wenye kiwango cha juu cha maadili. Hata hivyo, amesema kwamba iwapo kuna ushahidi wowote unaowahusisha maseneta na ufisadi, basi hakuna wasiwasi wa ukweli kujulikana na hatua kuchukuliwa.
The Senate has conducted the impeachment proceedings in accordance with the Constitution and the law and has made its determination on the basis of the evidence and the law. In respect, as in the matters, in this respect, as in the other matters, the Senate welcomes information of any evidence of inducement or other impropriety by any senator for appropriate action in this regard.
Tukisalia na masuala hayo, baadhi ya Wakenya sasa wanamtaka Rais Ruto kutekeleza vitisho vyake na kuagiza kukamatwa kwa wabunge wanaojihusisha na ufisadi. Hata hivyo, wengine wanashikilia kuwa vita dhidi ya ufisadi viwahusishe viongozi wote wa serikali na wala sio wabunge na maseneta pekee. Haya ni baadhi ya maoni yao.
And it's not only in the National Assembly, it's everywhere. I think now corruption, it's so sad. It's also a major economic activity in Kenya. It's time for our leaders to be, even for the president, for his executive, for the MPs, for the MCAs. Right now, they must be accountable. See, ati huyu anaiba zaidi, huyu anaiba, no. Kenyans are tired and will not entertain that.
Something that has been ongoing actually in the Kenyan parliament, in the Senate, and we as Kenyans, we are worried because it is our taxpayers' money.
Hawezi sema ati wajumbe wamechukua pesa, wamechukua kutoka wapi? Namba 1, mwenye amewapea akamatwe. Namba 2, na wenye wamekula wakamatwe.
Mwenye amepatikana ni yeye ashikwe. Usiwe na huruma kwa kila mtu. Kuwa na huruma ya kupotea pesa ya wananchi.
Sioni haja ya rais kuja kutueleza mambo ya bunge ambao ni wafisadi. Hao watu wangekuwa sahihi, rais akitueleza wako jela ndani. Kwa rais wetu, angalia huu ufisadi usije ukakumaliza pamoja na walio watamuni wote.
Siku moja baada ya Wizara ya Elimu kusema imetuma shilingi bilioni 9.46 kupiga jeki masomo ya zaidi ya wanafunzi 300,000 wa vyuo vikuu nchini, baadhi ya wanafunzi sasa wanasema wangali kupokea fedha hizo. Baadhi ya wanafunzi hawa wakilalamikia kupewa ilani na vyuo kwa kukosa kulipa karo. Crispin Otieno anatuarifu kuhusu namna kuchelewa kwa mgao wa wanafunzi kumezua hatihati miongoni mwao.
Eneo la Safeways viungani mwa mji wa Kisii. Hapa ni makao ya maelfu ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii. Wengi hapa ni wale waliokosa uwezo wa kuishi ndani ya shule na badala yake wamekodi nyumba za kibinafsi kama wanafunzi. Odula Roni ni mwanafunzi wa mwaka wa 4. Hapa ndipo amekuwa akiishi kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Roni aliye mlemavu wa kusikia ni kati ya maelfu ya wanafunzi waliosubiri kutimia kwa ahadi ya serikali.
The issue to do with the HELB. In most cases, I do get the HELB very late. And in my first year, I didn't get it. It was somehow cancelled when I checked on my portal. It was cancelled. And for the frequent years after that, it has been coming very late. And this has been a very big challenge to me.
Hali inazidi kuwa ngumu kwake kwani kifaa hiki masikioni alichonunua kwa takriban 100,000 kupitia mchango mara nyingi huhitaji betri kumsaidia kimasomo.
And I depend on that money at least to get something to sustain me and as well to get those batteries. There are some good friends that we at least socialize with. They can get you something small, keep on moving.
Wasiwasi huu unadhihirika kati ya wanafunzi wengine wanaosema ngoja ngoja inazidi kuwaumiza matumbo.
They are sending me an SMS that it has been paid to my student account, and then they are telling me to visit the student finance. Nikienda student finance, they are saying that the money is not there. So I want them to be clear.
I saw yesterday the information that we were given that we have received help, that is, the help has been dispersed to students, but for sure we have not received, especially the upkeep.
Kwa sasa wanafunzi hawa wana matumaini tu kuwa hii ngoja ngoja ya muda itawapa afueni karibuni. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Serikali sasa inasema haitaruhusu kinara wa DCP Rigathi Gachagua na wafuasi wake kufanya mikutano ya kisiasa jijini Nairobi bila vibali atakapowasili kesho kutoka safari yake ya majuma 6 ughaibuni. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja wamesema hawataruhusu mikutano ya kutatiza amani na biashara kufanyika. Gatete Njoroge ana maelezo zaidi.
Saa chache kabla kutua kwa kinara wa DCP Rigathi Gachagua baada ya ziara yake Marekani, serikali imeonya dhidi ya hafla hiyo kutumiwa kufanya mikutano ya kisiasa bila idhini. Waziri Murkomen na Inspekta Jenerali Kanja wakiwaeleza viongozi wa DCP kuhakikisha shughuli zao hazitavuruga amani.
Any person, any political party, any politician calling for a meeting Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others or burning of property or looting.
Kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea nchini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo, akifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya.
Kanja akiongeza huenda Gachagua akaandikisha taarifa iwapo alivunja sheria wakati wa ziara yake ya wiki 6 Marekani. Gachagua alitoa matamshi ya kudai uhusiano wa serikali na kundi la kigaidi.
Hakuna mtu yote ambao wako above the law. Kwa hivyo kama kuna sheria yoyote ambayo imevunjwa, then statements zinaandikwa ni kweli.
Kwa upande wao, DCP wamedai kuna njama ya kusambaratisha msafara wao, wakitaka polisi kuwajibikia usalama wao.
We are well informed and we know that tomorrow national security agencies will be in tow both at the airport and during the procession. As such, we want to make this clear. We are a peaceful people, and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Kwa mashabiki wa kandanda, serikali imeongeza maeneo zaidi ya kutazamia mechi za CHAN jijini Nairobi ili kuwawezesha Wakenya zaidi ambao hawakupata tiketi za kuhudhuria mechi hizo pia kufuatilia matukio. Tangazo hili la waziri wa michezo Salim Mvurya limetolewa alipozuru viwanja ama uwanja wa Moi Kasarani hii leo. Mvurya amesema serikali imeongeza maeneo mengine ya kufuatilia mechi za CHAN na hivyo kuwa na maeneo 13 nchini ambapo Wakenya wanaweza kufuatilia mechi, huku Kenya ikitazamiwa kukabiliana na timu ya Madagascar kwenye robo fainali siku ya Ijumaa. Waziri huyo alitangaza kuwa kuna mipango ya kutenga maeneo zaidi ya kufuatilia mechi jijini Mombasa na Eldoret.
We have increased the fan zones, which also worked very well on Sunday. Right now we have increased the numbers. We had around 8 fan zones on Sunday. Now we will have 13, across the city and many other areas. So we will still have a fan zone in Uhuru Park, in Archives, in Dandora, in Jacaranda, Clay City, Githurai, Kibra, the DC ground. Here in Kasarani, we have the Lucky Summer on the other side of the field. But now we'll have Ruiru. Ruiru will be our new area. Then we have Dagoretti, Camp Toyoyo, and also Babadogo.
Je, unawakumbuka wakongwe waliowakilisha Kenya kwenye mashindano ya kandanda nchini Afrika Kusini mapema mwaka huu? Kundi hili la kina mama wakongwe sasa linajiandaa kwa mechi zaidi ughaibuni, huku hafla iliyoandaliwa na mmoja wao ikiwaleta pamoja miezi kadhaa baada ya safari yao ya kihistoria. John Wanyama alikuwa nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tulipowasili nyumbani kwa Gertrude Mutai, kijiji cha Mutei, kaunti ya Uasin Gishu, wageni walikuwa wamewasili na ibada maalum na maombi ya shukrani ikiendelea. Nyimbo za furaha zikachezwa pamoja na minofu kwa wageni kusherehekea mafanikio ya nahodha wa timu ya wakongwe. Timu ya wakongwe iliwakilisha Kenya katika ligi ya wakongwe Afrika Kusini mwezi Aprili. Gertrude bado akitamaushwa na safari hiyo.
Sikujua ati ndege ilikuwa, nilikuwa kwa ndege ndani. Nilikuwa nafikiria unaenda panda ndege kwa uwanja. Nikauliza na ndege iko wapi? Mbona tunatembea juu na ndege nyingi iko nje? Sasa tutapandia wapi ndege? Kuingia ndani naona watu wanapeana makaratasi, nasema hii namba iko wapi? Hii namba. Sasa mimi nikauliza na ndege yenyewe iko wapi? Nikaambiwa huko kwa ndege ndani. Ndege kuamuka ina shake. Sasa mimi kusema leo kwisha tena.
Kwa sasa ajuza hawa wana matumaini makubwa kwa shirikisho la mpira kwa wakongwe kuwafaidi wengi.
Sisi si kucheza mpira peke yake, tuko na 5 thematic areas. One of them is health and wellness. Health and wellness in the sense that makranis wakikuja kwa kiwanja na kucheza, hiyo maugonjwa inaisha. Ya pili ni conflict resolution. Watu wakiishi Ama wakiishi nyumbani. Kuna shida ndogo ndogo hata ile watu wanaweza kosa kusalimiana hata mwaka mzima.
Tuko na tournaments yenye iko mbele yetu. Tuko na ya Zambia ambayo iko karibu, alafu tuko na ya US na ya France. Si tunasema saa hizi safari ya wasee ni kutembea, si kukaa nyumbani.
Mimi nataka nishukuru sana. Sisi tumefika mahali tumefika kwa sababu ya Royal Media Services.
Lulu Hassan mwenye alinianzia hii kazi ya mpira. Sikuwa nimekanyaga studio, lakini siku ile nilipata Lulu Hassan roho yangu ikatulia, nikasema kumbe siku moja utaweza salamia mtu kama Lulu Hassan.
Kwa sasa wakongwe hawa wanajiandaa kwa mashindano ya kipekee nchini Marekani na Ufaransa.
John Wanyama, runinga ya Citizen, Mutei, kaunti ya Uasin Gishu.
Tunawatakia kila laheri. Taarifa hiyo inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Mengi zaidi ni hivi punde, usiende mbali. Watu watatu wamefariki papo hapo kufuatia ajali iliyohusisha malori mawili katika eneo la Kwamudhike, kaunti ya Murang'a. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, lori lililokuwa likitoka Nairobi likiwa limebeba mawe lilipoteza mwelekeo baada ya breki kufeli na kugonga magari mengine mawili kabla ya kutumbukia mtoni. Miili ya walioaga dunia ilipelekwa katika hifadhi ya maiti huku polisi wakianzisha uchunguzi. Kwingineko, trela la mafuta limeanguka eneo la Ruiru na kusababisha msongamano wa magari kwenye barabara ya Thika kuelekea Nairobi.
Kulikuwa na gari ya mawe ilikuwa inatoka eneo ya Nairobi, ile ingine ilikuwa inatoka eneo ya Makutano. Sasa hizi gari zikapatana, lakini hiyo gari ya mawe imekosa brake. Sasa wakati huu iko kwa mto, kuna watu watatu wameshaaga dunia.
Driver wa lori alienda kuondokea ile Nissan akairusha zaidi ile. Ghafla bila mfuni nikasikia gwiu ule butu. Nikaona gari ikiwa kwa kahewa. Ikatumbukia pale kapokee. Kapokee sasa sisi tukakuja kuangalia kuokoa watu tukapata kila mtu amenusurika kifo. Isipokuwa tu ni kiberiti nimeokota hapa. Hakuna mtu ambaye aliweza kuchukua kitu hapa, lakini maafisa wa polisi wa traffic walikuja na wakaanza kutafuta ile sababu imefanyia hii accident itendeke.
Hatma ya gavana wa Kericho Eric Mutai aliyebanduliwa na bunge la kaunti sasa itajumuisha bunge nzima la seneti na wala sio kamati ya maseneta 11. Gavana Mutai akitarajiwa kufika kuanzia Jumatano ijayo kujibu madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka uliosababisha kuondolewa mamlakani na wawakilishi wadi. Seth Olale anaarifu huku kuhusu kinachomsubiri gavana Mutai kwa mara ya pili katika bunge la seneti baada ya kuponea mapema mwaka huu.
Kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi ya kumwondoa gavana wa Kericho Eric Mutai mamlakani kumeratibiwa kufanyika bunge la Seneti Jumatano, Alhamisi na Ijumaa wiki ijayo kwenye kikao maalum la bunge la Seneti. Hatma ya gavana Mutai ikitarajiwa kuamuliwa na maseneta wote na wala sio kamati ya maseneta 11.
I beg to move and request the leader of minority, Senator Justice Retired Stewart Madzayo, to second this motion.
Asante Mstahiki Spika. Mimi nakataa.
If the seconder is not ready to second the motion, so the motion die there, or maybe we can maybe initiate another motion another day.
The Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday, 27th of August 2025, Thursday, 28th of August 2025, and Friday, 29th.
Gavana Mutahi anapigania tena nafasi yake ikiwa ni mara ya pili kujipata kwenye ghadhabu ya wawakilishi wodi wa kaunti yake kumbandua. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Wakulima wadogo katika kaunti ya Kiambu wameendelea kusifia faida za kilimo cha kutumia vivungulio pamoja na matandazo kama njia ya kupunguza gharama, kuokoa maji na kuongeza mazao. Mkulima mmoja katika kaunti hii anasema mbinu hiyo imebadilisha kazi na kipato chake. Kwenye makala ya kilimo biashara juma hili, mwanahabari wetu Dennis Otieno anatujuza jinsi mbinu hii imefanikishwa.
Eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, mara nyingi hushuhudia baridi kali.
Lakini ndani ya kivungulio kama hiki kinachomilikiwa na Monica Tairu, mimea ya pilipili hoho inanawiri juu ya matanda ya nailoni.
Mzuri ni ukulima, hauna na stress nyingi. Ukishapea maji asubuhi, unapea jioni. Na ya greenhouse inaweka maji, ukipatia maji asubuhi inaweka na kitu na mimea inakuwa sawa.
Monica alianza kutumia kwa pamoja kivungulio na matanda mwezi uliopita, uamuzi ambao anasema ulitokana na haja ya kuokoa maji na kulinda mimea dhidi ya wadudu. Matanda yanahifadhi unyevunyevu ardhini na hivyo huhitajika kunyunyuziwa mara mbili tu kwa siku.
Imenisaidia sana kwa sababu mi nafanyanga tu vitu vingine na huko nje. Sasa hapa nakuja tu naangalia, napatia maji then inaenda. Imereduce cost. Hata maji imereduce kwa sababu ukifungulia kidogo asubuhi na jioni.
Matumizi ya kivungulio na matanda yanaendelezwa na AgriPlant Kenya, shirika linalosaidia wakulima wadogo kutumia teknolojia za kisasa kwa tabia nchi. Mwanzilishi wa shirika hili Derek Mugodo anasema mbinu hii inatumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi ili kupunguza gharama huku ikidumisha udhabiti wa miundo.
Mulching ni karatasi ambayo unahitaji, ni karatasi ya nylon. Tunachagua hiyo sababu inakaa muda mrefu sana, sababu unaweza kukaa nayo hata kwa muda wa miaka 5 kama bado unatumia the same same, na hautakuweko na chini yake tunaweka drip irrigation. Sasa hizo ndio ambazo vitu unahitaji, na kwa greenhouse unahitaji tu miti na unahitaji polythene, karatasi ya greenhouse ambayo ni UV treated.
Kabla ya kuweka kivungulio, Monica alikuwa akilima kwenye shamba la wazi pekee, mbinu iliyomwacha akihangaika na hali ya hewa isiyotabirika. Sasa anasema anafanya kazi nyingi mwenyewe bila kuajiri vibarua wa ziada na akiba anayopata ni kubwa.
Umuhimu wa kufanya kulima ndani ya greenhouse na kutumia mulching, jambo la kwanza unatumia maji kwa asilimia ndogo. Jambo la pili, hautasumbuliwa sana na magonjwa na madudu ama pests kwa mimea. Alafu jambo la tatu, utakuwa na ile inaitwa continuous production kwa kila all year round, hautasimama katika ukulima wako.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Mabingwa wa soka ya shule za kitaifa St Joseph Kitale wanaojulikana pia kama Jobo wamefuzu kwa nusu fainali ya michezo ya shule za Afrika Mashariki baada ya kuifunga shule ya sekondari ya Agai kutoka Nyanza 3-1 katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega. Jobo walitulia wa kwanza na kufunga bao la ufunguzi katika dakika ya 33 kupitia kwa mshambulizi Instin Simiyu, lakini Agai waliongeza bidii na kusawazisha kabla ya kipindi cha mapumziko kupitia Rogers Onyango. Dakika mbili baada ya kipindi cha pili kuanza, Jobo walichukua uongozi kwa mara nyingine tena kupitia Jabal Lujendi. Instin Simiyu aliongeza bao lake la pili na kuipa Jobo ushindi wa mabao 3-1. Jobo itamenyana na Musingu kwenye nusu fainali huku Agai wakiondolewa kwenye mashindano hayo. Nakumbusha tu ligi ya Uingereza ya Premier imeanza. Arsenal walishinda. Nimesikia sikia wao mlicheza vibaya, timu yenu ilikuwa mbovu. Gyökeres alishindwa kufunga, haku complete passes, lakini si points ni tatu. Ndio, kuna points ya beautiful football, kuna points ya kupass vizuri, kuna points za Gyökeres kutoscore, kuna so alama ni tatu. Kwa upande mwingine, Kai Havertz amepata jeraha la goti na naarifiwa kwa pengine jeraha ambalo litamchukua muda mrefu kupona. Tunamtakia kila la heri. Ligi inaendelea wikendi hii, lakini usisahau siku ya Ijumaa wote tuko uwanjani Kasarani kuishabikia Harambee Stars dhidi ya Madagascar katika mechi ya robo fainali ya CHAN. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema. Kwaheri.